Tumeona kuna haja, kuna muhimu wa kutoa tamko kuunga mkono hatua zilizochukuliwa na Kamati Kuu ya Uongozi kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaunga mkono hatua hiyo kwa sababu chama chetu kimeonewa. Chama chetu kimeonewa, kwa hiyo sisi tunaunga mkono kwamba uamuzi uliochukuliwa na kamati ya uongozi ni sahihi. Hakuna sababu ya kuendelea na uchaguzi kama huo. Kuendelea na uchaguzi kama huo ni sawasawa na kubariki upumbavu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubariki upumbavu. Tunaunga mkono tamko lililotolewa na kamati ya uongozi kwamba chama chetu kimesusia uchaguzi huo. Katika wagombea ambao walijitokeza kugombea na kuchukua fomu na kurudisha ni 4% tu ambao wamebakia, 96% wameenguliwa. Kwa hiyo huo ni uonevu, hicho ni kinyume cha demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo sisi tunasisitiza tena kama wazee, tunasisitiza tena kwamba tunaunga mkono tamko lililotolewa, ni sahihi kabisa kujitoa kwenye uchaguzi huo. Vile vile tunawaomba wananchi wasitoe ushirikiano wowote kwa viongozi wapya wa vijiji, mitaa na vitongoji ambao watachaguliwa kutokana na uchaguzi huo batili. Tunasema uchaguzi huo ni batili. Tunaomba wanachama wetu pamoja na wananchi wote wasitoe ushirikiano. Ngome ya Wazee ya ACT Wazalendo inaipongeza kamati ya uongozi ya ACT kwa uamuzi wake kuwa chama cha ACT Wazalendo kijitoe kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 uliopaswa kufanyika tarehe 24 Novemba 2019. Kwa hakika kama alivyosema kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe akiwasilisha tamko la kamati ya uongozi, kinachoendelea sasa hakiwezi kuitwa uchaguzi bali ni uchafuzi. Katika mazingira ambapo wagombea wetu zaidi ya 96% wameenguliwa bila sababu za msingi, ilikuwa ni sahihi kufikia azimio la kujitoa. Ngome ya Wazee pia imefurahishwa na inaunga mkono azimio la kamati ya uongozi kuwa msimu wa kulalamika umekwisha na kwamba azimio la kujitoa la ACT Wazalendo linafuatiwa na vitendo vya kuleta msukumo wa kudai demokrasia. Msimamo wa Ngome ya Wazee. 1. Tunamuonya waziri wa TAMISEMI ndugu Selemani Jafo aache mara moja mpango wake wa kutumia majina ya wagombea wa ACT Wazalendo waliojitoa kwenye karatasi za kupiga kura. Tanzania hakuna mfumo wa wagombea binafsi. Mgombea ambaye chama chake kimekoma kumdhamini na ambaye yeye mwenyewe amejiondoa kwa barua hawezi kuwa mgombea halali kwenye uchaguzi. Kwa vile CCM inahofia uchaguzi, Waziri Jafo ni vema angetangaza tu kuwa CCM imepita kwa 100% kama walivyopanga awali. 2. Tunawakumbusha Rais Magufuli, serikali anayoiongoza na Chama cha Mapinduzi kuwa amani ni tunda la haki. Kitendo cha kuwadhulumu watu haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa kinazalisha ghadhabu, chuki na uhasama kwenye jamii. Kitendo hiki kinachonganisha watendaji wa serikali za vijiji, mitaa, kata na wananchi ambao wamedhulumiwa haki yao. Serikali ikumbuke kuwa watu hawa wanaishi na wananchi kwenye mazingira yao. Wananchi wakichukua hatua dhidi yao, tusilaumiane. Tunawahimiza wananchi wote, hasa vijana, kuchukua hatua dhidi ya uharamia huu uliofanywa na TAMISEMI. Viongozi wa serikali za mitaa ndio ngazi ya mwanzo na ya msingi ya kiuongozi inayohudumia umma kwenye masuala yao ya kila siku. Wananchi wasikubali kupandikiziwa viongozi kama ilivyokuwa Zama za ukoloni. Hatuwezi kumuondosha mkoloni mweupe tukakubali vitendo vya kikoloni vya watawala wa Afrika wenzetu. Nne, tunawahamasisha wananchi wote kutowapa ushirikiano wowote viongozi wa serikali za mitaa watakaopatikana kwenye uchafuzi huu. Sio uchaguzi huu, ni uchafuzi. Hamasisha wananchi wote kutowapa ushirikiano wowote viongozi wa serikali za mitaa watakaopatikana kwenye uchafuzi huu. Wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wasiwape ushirikiano katika utekelezaji wao wa majukumu viongozi hao, kwa sababu wamepatikana kwa namna haramu na batili.
Zaidi ya haya yaliyosemwa katika tamko rasmi, ningependa kusisitiza mambo mawili matatu. Moja ni kwamba tumeamua kuwa na taifa la demokrasia, na demokrasia haisimami bila kuwa na haki, na haki haiwepo bila kuwa na kufuata sheria ambazo ndio zinasimamia shughuli mbalimbali za kitaifa. Sheria kuhusiana na hili swala la uchaguzi inasema wazi kwamba watu watakaotaka kugombea nafasi zozote katika taifa hili lazima wawe wanatokana na ridhaa ya vyama vyao. Yani kwa maneno mengine, vyama viwe vimewapa kibali au ruhusa ya kwenda kugombea kupata kura kwa wananchi. Sasa hivi chama kinapotamka rasmi kwamba hiki chama hakitashiriki katika zoezi la uchaguzi fulani, anapotokea mtu akasema kwamba wale ambao vyama vyao vimeondoka au vimesusia, halafu katika kususia huko wale ambao majina yao yalishakuwemo kabla, basi tunayachukulia kama vile ni wametokana na kile chama. Huyu mtu anachokisema ni kwenda kinyume cha sheria. Na ukishaenda kinyume cha sheria, tumesema kwamba ile amani, haki ndiyo msingi halisi. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo la kusema kwamba chama kikijitoa, wagombea wanajitoa na inaishia hapo. Halafu lingine ni lile la kusema kwamba ikiwa chama kinakuwa na 94% za wagombea wote wameondolewa, hiki kitu si cha kisiasa, naweza kusema si cha kisheria wala, kwa sababu haiwezekani na haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo vyama vinapolia namna hiyo, kilio kile hakiishii kwenye sheria peke yake, inaishia kwa nini kuwepo historia safari hii iwe ndio mwanzo wa kuwa na historia ya namna hii. Hilo moja. Lakini pia kwa nini tusijiulize kwa kutumia yale ambayo yameshatokea katika uchaguzi au chaguzi ambazo zimewahi kutendeka hapa. Naweza kutoa mifano miwili. Mwaka 2001 tuliona matatizo yaliyotokea Zanzibar. Watu walishindana pale kwa sababu chama kilichokuwa kina tawala na chama kilichokuwa kinapinga, chama kikubwa, havikuelewana juu ya matokeo na watu wakaingia barabarani. Watu walivyoingia barabarani ikawa ni machafuko, watu wakapigwa, watu wakauawa, watu wakahama nchi, watu wakakimbia, wakalemazwa na hivi na hivi. Haya mambo haya ni mambo ya kuchukulia somo, sio mambo ya kupenda kurudia.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.